Pole na msiba Uwoya.
Asante.
Na unaweza ukatuambia msiba huu umeupokea katika hali gani?
Siwezi hata kuelezea, yani sina cha kuongea, ila tumehuzunika sana
Utamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa yapi?
kwa mengi sana. Ametufanya watu wengi tumeamka, hata kutokujituma, watu tumeamka sasa hivi tunafanya kazi. Amefanya vitu vizuri vingi ambavyo nikiongea siwezi kuvimaliza.
Marehemu au hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa anasema kitu na anatekeleza. Kwa hiyo tunaamini uongozi utakuja utafanya hivyo, lakini kusema ukweli anaahidi na kutenda. Kwa hiyo tutakuwa tumeyumba sana, na ndio umeona kwa wingi wetu tuko hapa. Tuko hapa kwa wingi wetu kuhakikisha kwamba tunashuhudia ile siku yake ya mwisho kwa pamoja. Yeah.
Nataka tuongelee kwa Tanzania imepoteza aina gani ya kiongozi?
Well, Tanzania imepoteza kiongozi wa kihistoria. Tumeshuhudia wengine, tulikuwa kama mimi tangu 2015 nilipokuwa nikitembea naye kuomba kura, sikupita tena kipande hichi, lakini nimeona pale tukivuka vya Dar es Salaam ni vingi, vya maeneo mengine ni vingi. Kusema kweli alivyofanya ni vingi na vya kihistoria, kitu ambacho tunatakiwa tuseme, tunatakiwa tushauti na tunatakiwa tusimame sisi kama Watanzania kujibu upande ambao unapinga maendeleo ya Tanzania, kujibu au kupambana na upande ambao uko tayari kuhakikisha Tanzania inarudi chini. Kuna wengine wanasema Chato patakuwa na magofu, lakini naamini Watanzania tuko imara, naamini hapatakuwa na magofu na naamini mambo yatakuwa sawa.
Wakati amewakaribisha Ikulu Chamwino wa Dar es Salaam wasanii na filamu ya kwetu, alizungumzia changamoto ya COSOTA na mambo mengine ambayo yanawakabili wasanii.
Ndio. Yes.
Wasanii sasa ni sasa ni filamu, kuna jambo gani ambalo unataka mlifanya kwa heshima yake?
Well, ni kukaa kwa pamoja na kuangalia ni jinsi gani tutaenzi kwa kutengeneza kama documentary, na kama si documentary ni film ambayo kwa kweli itakuwa ikikumbukwa tena na tena na tena, kwa sababu sisi tumeishi maisha na tumeongozwa na kiongozi wetu huyu wa kihistoria, lakini kuna watu watakayezaliwa baadaye sana watamsoma tu kwenye vitabu, lakini zaidi wakimwangalia katika film ambayo tutakuwa tumeiandaa itakuwa ni vizuri zaidi.
Neno kwa Mama Samia Suluhu, mama yetu Samia, kwa taifa liko mikononi mwake sasa.
No.
Ushauri, maneno, mawazo, lolote kuzungumza chochote.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa ndiye anayeshika nchi. Tuna imani naye, tuna uhakika naye. Labda tu watu walikuwa hawamjui sana. Ni kiongozi ambaye ameanzia mbali na uongozi wa kuongoza nchi. Hivyo basi anaweza, hivyo anajua, na labda watu watashuhudia maajabu, kwa sababu watu wanafikiria labda ni mwanamke, lakini si kweli. Ni kwamba ni kiongozi anaweza, lakini nchi yetu pia imetulia, nchi ina mipango. System yetu iko vizuri, mipango iko vizuri, hivyo basi mambo yatakwenda sawa tena labda kwa kasi zaidi kuliko vile ilivyokuwa mwanzo.